Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV? Hii ni Dondoo Michezoni. Mimi ni Saidi bin Saidi, niko na Thabit Litanda. Leo hii tuko hapa kuzungumzia swala zima la Kibu Denis Prosper ambaye inaonekana hayuko kambini kule nchini Misri, ambapo Simba amejikita kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya ambao utaanza msimu unaokuja, lakini Kibu Denis hayupo. Nini kimemkuta Kibu Denis? Hayupo kambini kule Misri ambapo Simba inajiandaa kwa msimu mpya. Maneno yamekuwa mengi sana, mashabiki wamekuwa hawaelewi kwa nini Kibu Denis hajaripoti kambini, na ilisemwa kuwa aliongeza mkataba kunako viunga hivyo vya Msimbazi kwa miaka 2 ijayo, lakini kwa bahati mbaya mpaka hivi sasa bado hajatokea kambini. Nini kimemsibu Kibu Denis, lakini nini madhara yake pengine kutojumuika na wachezaji wenzake kwenye pre-season mapema? Kwa sababu tukumbuke kikosi cha Simba kimesheni wachezaji wengi wapya, pengine kocha anatafuta combination mpya kwenye kikosi hiko, na pengine pia bado hawajawafahamu vizuri wachezaji wa Simba, hususan Kibu Denis ambaye msimu uliopita alikuwepo, lakini kwa msimu huu pengine kocha ni mpya, labda anahitaji kuona kikosi chake kinacheza namna gani, lakini Kibu Denis hayupo kambini. Mambo vipi Thabiti?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Kibu Denis, mambo yamekuwa mengi, mashabiki wa Simba wamekuwa wakiuliza kwa nini Kibu Denis hayupo kambini pale nchini Misri. Mambo yamekuwa mengi sana. Kibu Denis pengine labda inasemekana lile fungu lake hajalipo kwa wakati, kwa sababu ilisemekana aliongeza mkataba, lakini kuna vifungu ambavyo mchezaji amekuwa anaviweka dhidi ya mkataba dhidi ya waajili wake, lakini kwa bahati mbaya mpaka hivi sasa hajaripoti kambini. Lakini mambo yamekuwa mengi sana, hatujui pengine ni mkataba au kuna mambo mengine nje ya pazia. Unalitazamaje hili Thabit Litanda?
Ya, kiukweli Kibu mpaka sasa hajawasili kambini huko Misri na wenzake, na msemaji wao alisema kwamba alikuwa Marekani kwenye mapumziko akarudi hapa mjini, na alivyorudi kuungana na wenzake akawa na tatizo la nani passport yake kwamba imejaa, lakini kwamba passport kujaa hatujamuona hata yale mazoezi yalikuwa yanafanyika hapa ndani akiwa na wenzake. Okay, alichelewa, basi hiyo passport mbona inatumia muda mrefu? Ndio hii inakuja inawapa watu maneno, hasa upande wa pili kwamba huenda labda hela hawajamalizia au hawajamwekea chochote, au usikute hata mkataba hakusaini waliokuwa nani. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba lazima kuwe na athari kwa upande wa klabu na upande wa mchezaji. Ikumbukwe Kibu ndio mchezaji ambaye ni regular starter ambaye alikuwa ameonyesha kwa kule, especially kwenye eneo la ushambuliaji kwamba ana nguvu na alikuwa yani kwamba power yake ilikuwa inaisaidia sana Simba. Simba inaelekea kwenye mchezo wa dabi tarehe 8 na wachezaji wengi ni wapya, na Kibu anatakiwa angekuwepo kambini kwa sababu yeye ndo anaijua Yanga na ameshacheza dabi kadhaa, ana uzoefu na ile mechi. Kwa hiyo yeye angewaambukiza wenzake bwana namna ya kucheza ile joto ya mechi ilivyo, anauelewa kwa kila kitu. Kwa hiyo unaona kwa Simba hiyo itakuwa kuna tatizo. Ukirudi kwa upande wa Kibu, kocha ni mpya, wachezaji wengi wamekuja wazuri, wana ubora. Simba wamesajili wachezaji bora sana. Wenzake washafika mazoezini, kocha anafanya nao kazi, ameshaanza kumjua nani ni nani, nani ni nani. Sasa yeye mpaka saizi hajafika kambini. Mwalimu anaweza kwa imani yake anaweza bakaanza kumwamini Onana au akamwamini Karabaka. Kwa hiyo yeye akaja kuwa mchezaji wa kutokea sabu pindi atakapojiunga na timu. Kwa hiyo upande wa Simba kuna madhara, upande wa nani kuna madhara.
Yes, ukiangalia pia tukumbuke Simba Sports Club wana mechi ya kirafiki hii leo dhidi ya Elkana ya kule nchini Misri katika kujiandaa na msimu mpya ambao wanaenda kuukabili hapo mbele. Lakini tukumbuke vile vile Simba watacheza mchezo wa kirafiki kwenye Simba Day. Aidha inasemekana inawezekana ikawa na dhidi ya APR, lakini ngoja tusubiri na tuone watacheza na timu gani. Lakini pia vile vile tukumbuke Simba ana mchezo dhidi ya Yanga kwenye mechi ya ufunguzi ya pazia ligi kuu Tanzania bara. Sasa mchezaji Kibu Denis hayupo kambini, nini madhara yake? Tunazungumza hapa. Lakini pia Thabiti, kumekuwa na tamaduni wachezaji wengi wanakuwa wanafanya hizo issue. Misimu kadhaa Clatous Chota Chama alikuwa na matatizo haya. Kuna kipindi anakosa prison kwa wakati na wachezaji wenzake, mwisho wa siku wanayamaliza, anarudi kambini. Kwa Kibu Denis watu wanasema ni kama anajifanya kuwa ni mkubwa kuliko timu, yani tayari shajiona mkubwa kuliko timu, na watu wanaweka ile kwamba msimu uliopita alimaliza na goli moja, sio? Sasa inakuwaje anajikuta ni mkubwa kuliko timu wakati kwenye takwimu ambazo yeye mwenyewe binafsi anazo kwenye klabu ya Simba ni kama hazilizishi kwa msimu uliopita?
Mimi naona kwa mujibu wa msemaji wao alivyosema, yani Ahmed Ally alivyosema kwamba swala ni la passport imejaa, kwa hiyo yupo katika harakati za kurenew passport nyingine. Kwa hiyo swala la kusema Kibu Denis anajiona mkubwa kuliko Simba, mimi naamini watu hilo wanalitunga wao. Sisi tumesikiza waajiri wake wanasema ni swala la passport, ila sasa katika hilo swala la passport naona kama ni ukosefu wa professionalism, yani baina ya katika wachezaji wenyewe. Wewe mchezaji unajua ni professional kama Kibu, sababu anatumikia timu ya taifa na ni mchezaji wa kulipwa wa Simba, kwamba unajua passport yako kitabu kile unakiangalia kinaelekea kujaa, na unajua mimi nikitoka hapa nikisafiri safari tayari na kuishajaa. Kwa nini usianze mipango ya kuandaa kabisa ili swali mapema? Yani kama wewe ni professional, mpira ni kazi yako, unajua nitakuwa na safari za pre-season za hapa na pale, ili swali itakiwa aliandae mapema kabisa. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Kibu sioni kama anajiona yeye ni star, lakini kwa upande mwingine naweza nikamlaumu kwamba ili swala yeye passport anaimiliki yeye na anaona karibia inajaa. Kwa hiyo hizi mambo angekuwa ameshaanza mapema kabla hajatokea haya.
Na jambo linavyozidi kuendelea thabiti, pia unajua mashabiki nao wamekuwa na mambo mengi wanahitaji kujua, na ukiangalia mashabiki kwa kitu kinachoendelea, manake kuna kitu kinajengeka vichwani mwao mashabiki kuwa yawezekana labda kuna mambo hayajakaa sawa kwenye usajili wake, pengine labda kila mtu anasema yake, wengine maybe kuna pesa hajamaliziwa, labda pengine amepata ofa barani Ulaya, anaendaje kuondoka Simba. Kila mtu anazungumza yake. Uoni kana kwamba Kibu Denis kama swala lake lija kutatiwa kupatiwa ufumbuzi, pengine mashabiki wanaweza wakamwimba sana, alafu baadaye ni kama watakata naye tamaa kwa kile ambacho nakifanya hivi sasa.
Mimi sioni kwa sababu hebu tusimamie kwenye statement ya klabu kwamba ana matatizo kwenye passport yake imeonekana imejaa, yuko katika process za kurenew. Kama kuna mambo mengine yeye Kibu pia na upande wake wa uongozi, yani kama meneja au wakala wake, watakiwa waweke wazi, bwana, mpaka sasa hivi kuna kipengele kwenye mkataba hakijatimizwa, especially cha malipo. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kumkatia tamaa wala ni sababu kuna wachezaji ambao walishakaa nje muda mrefu kwa mambo ya hapa na pale, baadaye wanakuja wanacheza, mambo yanaendelea. Hata huyu Clatous Chama tumeona aloenda Yanga, kuna kipindi no mchezaji ambaye kila msimu Yanga alikuwa anasema wanamsajili, mwisho wa siku anaongeza mkataba Simba, maisha yanaendelea. Sioni haja ya kumkatia tamaa sababu Kibu licha ya namba kumtupa msimu uliopita, lakini haipingiki ni mchezaji bora wa timu katika kikosi cha Simba msimu uliopita. Tumeona hata national team baadhi ya mechi amekuwa akisaidia, na sio kusaidia tu, amekuwa ni regular starter kuanzia kwenye Simba mpaka kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo swala la kumkatia tamaa kwangu mimi silipi nafasi, na siwahusi mashabiki waingie katika mkumbo huo. Kikubwa tu watoke na kauli kwamba swala la passport ndio linatengenezwa, lakini swala la passport ikumbuke ina mwisho wake, hamna kitu ambacho kitashindikana kwamba passport labda ichukue miezi miwili mitatu, hicho kitu hamna. Kama kuna lolote kati yao itajulikana tu.
Yes, lakini pia siku zinazidi kwenda Thabit Litanda, ukiangalia Simba wako takriban wiki ya pili wako nchini Misri kujiandaa na msimu mpya. Unaona kabisa Kibu anakosa mazoezi na wenzie ambao wengi wao ni wapya, manake wanahitaji kukaa kwa pamoja ili kuzoeana, lakini pia pengine kupata ile wenyewe nakwambia combination ya mwalimu anataka yes, chemistry ikubali kwenye kikosi, lakini vile vile kumbuka mwalimu mpya. Kwa hiyo kila mwalimu waga anakujaga na falsafa zake. Kama unakumbuka Kibu Denis wakati wa makocha wengi wamepita Simba, wengi walikuwa hawamkubali Kibu Denis, lakini kwa bahati nzuri kwake alikuja kocha ambaye alimwamini Kibu Denis. Nafikiri yule alikuwa ni Brazil, Robertinho alimwamini, akaamini kuwa kwake yeye Kibu alikuwa bora kwa upande wake, na ni kweli kwa kitu alichokionyesha msimu uliopita amekuwa mchezaji bora sana. Amekuwa ni mchezaji ambaye anatumia nguvu pale ambapo timu inahitaji matokeo, na kwenye mechi kubwa na mara nyingi huwa anaonekana. Kwa hiyo na imani ili swala wanaweza wakamaliza kwa ustadi vizuri sana, kwa sababu tukumbuke mchezaji mpira ni ajira kwake, lakini pia ili kiwango chake kiendelee kuimarika, maana yake lazima apate muda wa kucheza, lakini asikae nje kwa muda mrefu, kwa sababu kukaa nje kwa muda mrefu kunaweza kumletea madhara, pengine kiwango kushuka na tusimuone Kibu yule ambaye tumefanyaje tumemzoea. Kwa hiyo naamini haya mambo kama yatatamatika mapema, pengine mchezaji atarudi kwenye kikosi na kila kitu kitakuwa sawa, na mashabiki wa Simba sasa watapata majibu sahihi kutoka kwa mchezaji mwenyewe, lakini pamoja na timu ambayo inamiliki Mchezaji huyo. Hadi kufikia sasa sisi hatuna la ziada. Mimi ni Saidi bin Saidi, mwenzangu Thabiti Litanda, tulikuwa hapa kujuzana yale yote ambayo tumekuandalia siku hii ya leo.